Mwana has_billion Malaika na Harmonize kwa sasa hauwezi tena ukawatofautisha. Of course ni kama ambavyo unaweza ukawa unaona kupitia video hii namna ambavyo inaonesha Malaika akiwa yuko tayari kumwakilisha mpaka Harmonize sehemu ambazo Harmonize anakuwa hayupo. Hapa Malaika alikuwa anaenda kumchukulia tuzo Konde Harmonize usiku wa TMA Awards, yani usiku wa tuzo za TMA, ambapo Malaika aliweza kumwakilisha Harmonize wakati Harmonize alikuwa hayupo kwa kwenda kuichukua tuzo ya Harmonize na baadaye kukutana na Babu Tale kama ambavyo pia video inaonesha, na maisha yakawa yameendelea kwa engo kama hiyo. Zamani kuna watu walihisi ya kwamba Malaika na Harmonize uadui ni mkubwa sana, yaani Harmonize na Malaika hawawezi kuwa marafiki, na especially kipindi kile ambacho Malaika alikuwa na ukaribu zaidi na WCB. Mimi baada ya kuweza kukutana na hii nikasema pia sina budi kuweza kumsogezea mwana has_billion aone namna ambavyo Malaika aliweza kwenda kuichukua tuzo ya Harmonize na baadaye akasalimiana pia na Babu Tale. Tazama kwa makini video hii.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mbele yenu hapa naitwa Mariam almaarufu Malaika. Nimekuja kupokea tuzo hii kwa niaba ya Harmonize. Asanteni sana.
Amemaliza.
Shukran sana Malaika.
Alia,
Yes.
endelea. Wameelewa.
Nataka nisikie. Tuko wachache lakini tunaweza tukaimba kwa feeling. Ha? Huko nyuma hukumu zilishanikumba kwa mateso kung'ang'ania kupenda sipopendwa.
Anaitwa Babu Tale, mtoto wa Morogoro.
Kwa mateso ya kung'ang'ania niliposi kujificha kule kumechaka langu ni sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na
Aya.
Nataka nisikie. Tuko wachache lakini tunaweza tukaimba kwa feeling. Ha?
Aya.
Huko nyuma hukumu zilishanikumba kwa mateso kung'ang'ania kupenda sipopendwa.
Anaitwa Babu Tale, mtoto wa Morogoro.
Kwa mateso ya kung'ang'ania niliposi kujificha kule kumechaka langu ni sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na
Aya.
Nataka nisikie. Tuko wachache lakini tunaweza tukaimba kwa feeling. Ha?
Aya.
Huko nyuma hukumu zilishanikumba kwa mateso kung'ang'ania kupenda sipopendwa.
Anaitwa Babu Tale, mtoto wa Morogoro.
Kwa mateso ya kung'ang'ania niliposi kujificha kule kumechaka langu ni sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na
Ukigusa biti nashtuka.
We saw her earlier tonight. She's a fantastic performer. The winner is Zuchu.
Zuchu amesema siendi. Nilikuwa najua utasema siji. Sisi watu wa Kigoma tunasema shemeji, shemeji. Zuchu, umeyapatia maisha. Kategori yako, tajiri wa dunia wako. Halo? Anatuona kwenye TV sasa hivi. Haya.
Nishikie.
Chochote shemeji.
Habari za jioni. Let me catch a breath kwa sababu nilikuwa nakimbia. Nilikuwa niko backstage nasikilizia nimeshinda sijashinda. So thank God nimeshinda, lakini naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah leo tuko hapa, lakini nitakuwa mkosefu wa shukrani nikiacha kumshukuru mama yangu ambaye ndo sababu kubwa ya mimi mafanikio yangu leo mnaona niko hapa. Amesacrifice vitu vingi sana mimi mpaka nimefikia hapa na sasa hivi ananiangalia. So thank you mama, lakini pia management yangu Bostale yuko hapa, Simba Diamond Platnumz.
Subiri basi kwanza. Usitufanye wajinga. Mshukuru kwanza Simba ndo aje Tale.
Usikatishe speech yangu. Anasema save the best for the last, eh? Save the best for the last. Kiingereza
Wewe nenda. Wewe endelea.
Ommy naomba niache. So Boss Salam, Boss Tale, timu nzima ya WCB, Kim Kendo, watu ambao mko ambao hamuonekani mara nyingi kwenye kamera, kina Bravesti, timu yetu yote mnahakikisha updates zinakwenda na watu wanaona kazi zetu tunazozifanya. To be honest, hii category nimeshinda ni category gani?
Best female Bongo Flava.
So kwanza naomba, sikuandaa kitu chochote to be honest, kwa sababu sikujua kama nitashinda. Lakini naomba niwapongeze nominees wenzangu, wasichana wenzangu ambao tumenominatiwa pamoja. Hii tuzo kwa pamoja ni ya kwetu, na mi nadhani sisi tu kuwepo kwenye kinyang'anyiro hiki inaonyesha ni kazi kubwa gani tunayoifanya. Kwa hiyo I know as being females it's very hard kwenye entertainment kupush na kusurvive, lakini ladies, we are here and it is okay. God is always going to make a way, and I want to dedicate this award kwa wanawake wote ambao tumenominatiwa pamoja. I love you so much. You guys are my sisters. Let's keep pushing. Let's not compete. Let's complete each other. I'm always here for women, supporting women. Lakini pia kwa wewe ambaye unaangalia nyumbani, wakati wako unakuja, kaa kwa kujiandaa. And yeah, so thank you so much. Lakini ya mwisho kabisa, napenda kumshukuru bosi wangu mkubwa sasa, Simba Diamond Platnumz. He deserves all the accolades, and we won. I hope you saw. So thank you TMA, thank you everybody ambaye amevote.
Safari yetu ya kuelekea kwenye show yetu usiku wa leo inaanza sasa. Tuna milango miwili ya dharura, mmoja upo kushoto na mwingine upo kulia. Kwa wewe ambaye unataka kwenda msalani, muda wako ni sasa, maana safari yetu ya kuelekea kwenye show hii ikianza, usije ukatunyuma. Hakikisha umekalia kiti chako vizuri, wa mbele asimzidi wa nyuma. Lights. Kuinuka jambo. First okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.